Ni imekuwa kawaida kwa bibi yetu mama yake na Diamond Platnumz kushow love kwa wajukuu zake, lakini imefikia time kidogo kutokana na ukubwa ambao bi mkubwa nao na mitandao ya kijamii pia vile ambavyo inamfuatilia, so akaonekana kama anakuwa anashindwa kidogo kubalance love. Unajua zile, kuna kipindi ambapo alikuwa anamposti sana kijana wetu Naseeb JR Junior kutokea 254 Kenya kwa ndugu zetu pale, na kulikuwa na ile kasumba kwamba ndo kijana ambaye amefanana sana na Platnumz Diamond, ndio maana hata ndugu zake ama familia yake ilikuwa karibu sana na kupenda kumzungumzia yeye kwa sababu alikuwa anaonekana ni Platnumz mtupu, na ikawa ni shavu pia kwa bidada Donna kutokea Kenya kwamba hajamchiti hata kidogo mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku imekuwa kama mimi kwangu mimi niichukulia kama love tu ya kawaida, kwa sababu hata mama zetu huku mtaani unakuta ana wajukuu hata sita, lakini yuko mmoja ambaye anakuwa anapenda sana kumzungumzia, labda tu ni kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo na ni wa mwisho I think kwa watoto wake. So kama kuna maswali mengi, kwa nini amposti sana huyu na ni wa mwisho, hapo mbele kuna kina Tiffah na nini, lakini ukirejea fresh nyuma utagundua kwamba kina Tiffah pia wamepostiwa mara nyingi sana na bi mkubwa. Lakini kuna kijana hapa sasa anajulikana kama Nillan ambaye ilionekana kabisa kabisa bi mkubwa kama alikuwa anamtenga hivi. Bi mkubwa akaona isiwe kesi. Nakumbuka hii ni mara ya tatu na kusogezea mchongo wa namna hii. Inawezekana bado sijaeleweka fresh hapa mpaka sasa hivi, lakini lengo langu ni kuhakikisha wewe unanielewa what I mean, kwa sababu naamini pia kunakuwa kuna sintofahamu mpaka sasa hivi. Inawezekana mwanga hujaupata kwamba huyu jamaa anataka kumaanisha nini. Kitu ambacho nakimaanisha ni kwamba ukiachana na kitu ambacho amekifanya leo bi mkubwa mamake na Diamond Platnumz, siku za nyuma alikifanya mara kadhaa ili kupunguza kilimilimi na vilimilimi vya wanadamu. Ukichukua picha ya Nillan ambaye ni mtoto wa Platnumz kutokea kwa Zarina Hassan, ni mtoto ambaye alionekana kama hafanani kabisa na Platnumz, yani anaonekana kama anafanana sana na mzee baba Ivan ambaye ni marehemu mheshimiwa, so apumzike mahali pema peponi. Ikaonekana kama mwishoni hivi before mzee baba haja dead ama hajafariki, alikuwa amemwachia zawadi ya kudumu Zarina Hassan, na ndo akaja kujifungua yule mtoto, lakini akamsakazia mzee baba Platnumz Diamond, na watu wengi wakasema huyu mshikaji kabisa. Unakumbuka zile picha zilipostiwa nyingi sana na mtoto alikuwa anaonekana kabisa anafanana na mtu mzima Ivan. So baadaye mambo yakaenda viral sana, lakini mwisho wa siku hiyo ilipelekea pia watu kuona kama Platnumz hata kama ni kawaida, unajua the situation ni kwamba inaweza kuwa ni kawaida amekata wiki hajamposti Tiffah wala nani, lakini baadaye akaja kukaa na akatulia, maybe hata kwa mwezi mzima hajafanya hivyo, alafu baadaye akaja akamposti yoyote kati ya watoto wake, hata kama amekaa kwa muda mrefu kiasi gani, lakini baadaye akija kumposti inaonekana kama ni kitu fulani tu cha kawaida. Lakini kukaa muda mrefu bila kumposti kijana wetu mwanae Nillan, ikaonekana kama kuna ubaguzi fulani hivi. Mambo yalianzia hapo. Baadaye Bi Sandra mwenyewe akawa kama ameanza sasa kubalance ile story, kwa sababu ilikuwa mara sometime utasikia bi mkubwa mwenyewe hataki kumposti, anaposti huyu Naseeb JR kutokea Kenya, mara kamposti fulani, lakini baadaye akaanza kumposti kijana wetu Nillan. Sasa si kwamba labda alishtuka sana kwa ajili ama lengo lake ilikuwa ni kupunguza tu midomo ya binadamu, lakini naamini pia kama bibi yeye anaelewa nini anakifanya, kwa sababu wakwetu ni wakwetu tu. So leo ni mara nyingine tena ambapo bi mkubwa amerudia kuiposti picha ya kijana wake Nillan kutokea SA South Africa kule, ambaye ni mtoto aliyezaa Platnumz Diamond pamoja na Zarina Hassan. Amemposti kwa mara nyingine na amesema pia amefunguka kwamba damu yangu kabisa, na ni picha ambayo kijana wetu yuko kwenye bedi hivi anarukaruka. Ilikuwa ni video clip na bi mkubwa akaichukua na akaandika kwamba hii ni damu yetu kabisa. So hili ni jibu fupi sana kawaida, lakini ndani yake lina mambo mengi. Nafikiri alikuwa anawajibu wale ndugu zangu ambao hawaamini kwamba bi mkubwa inawezekana akawa amekubali kwamba hii ni damu yake. So Time hii pia amekubali kwamba hii ni damu yake na ameiposti pia, ameandika hivyo. Hakutaka kuandika maneno mengi kama ambavyo tunafahamu bi mkubwa kuongea anaongea kinoma akiamua, lakini time hii ameamua kuwa mkimya na mpole na amefunguka tu kwamba this is my blood. So tukubaliane tu kwamba kama yeye akakubali damu yake, so what is going on, vitu vingine vikae poa sana. Kupitia GOSSIP unaruhusiwa kudropisha hapo down comment yako, afu mimi napita nayo kizazi kabisa. Tomorrow is another beautiful day.